Wizara ya Afya Zanzibar imesema zoezi la chanjo ya kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu linaloendelea katika baadhi ya shehia za Zanzibar, lengo ni kutokomeza kipindupindu visiwani humo na kuwatoa hofu wananchi wanaodhani ni chanjo dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Akizungumza na waandishi wa habari huku katika ukumbi wa ZBC Chake Chake, mratibu wa huduma za chanjo Pemba Bakar Hamad Bakar amewataka wananchi ambao walipata chanjo katika awamu ya kwanza kuhakikisha wanajitokeza kumalizia awamu ya pili. Amesema kitengo cha elimu ya afya Pemba kimetoa elimu ya kutosha kwa wananchi juu ya umuhimu wa chanjo hiyo, hasa katika maeneo iliyoelekezwa kutolewa, hivyo kuwataka wananchi wanaopaswa kupatiwa chanjo hiyo katika awamu ya pili kuendelea kujitokeza kukamilisha chanjo hiyo.
Chanjo ambayo kwamba tunaendelea kuitoa katika raundi ya pili au awamu ya pili ni chanjo ya kukinga ugonjwa wa kipindupindu, na si chanjo ya kujikinga na ugonjwa wa COVID kama jamii wengine, watu wengine ambao kwamba wanazungumza. Chanjo hii inatolewa kwa njia ya matone, na duniani kote chanjo ya COVID inatofautiana hii kwa sababu chanjo ya COVID inatolewa kwa njia ya sindano. Kwa hiyo tumeelimisha jamii kwamba chanjo hii itatolewa kwa njia ya matone na tunaendelea nao kutolea. Ikifika muda kama serikali inataka kutoa chanjo ya COVID, tutawaambia jamii kwamba sasa hivi umefika muda wa chanjo ya COVID, lakini kwa sasa chanjo tunayotoa ni ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu ambao kwamba inatolewa kwa njia ya nini? Ya matone.
Amesema kampeni hiyo ya chanjo ni miongoni mwa mikakati ya serikali kupitia Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na wahisani mbalimbali wa maendeleo katika kukabiliana na magonjwa ya milipuko hususan ni kipindupindu visiwani hapa.
Zoezi la kampeni ya kupambana na ugonjwa wa kipindupindu ambao kwamba linaendelea Zanzibar pamoja na kisiwa cha Pemba. Zoezi hili kwa Pemba linafanyika katika wilaya ya Micheweni na wilaya ya Wete. Kwa wilaya ya Wete linafanyika katika shehia ya mjini nini Kiuyu Nungwini na Kojani. Lakini na kwa wilaya ya Micheweni zoezi linafanyika katika shehia 3 kwa 5. Na kusudia shehia ya Maziwa Ng'ombe, Kiuyu Mbuyuni na Shanake. Micheweni na Micheweni Chamboni. Kwa hiyo inabidi ukichukua kwamba inakuwa ni shehia 5 za Micheweni na shehia 3 za wilaya Wete, ambao Kojani na shehia 2 na Kiuyu Nungwini. Kwa hiyo zitakuwa ni shehia 8.
Naye mkuu wa kitengo cha elimu ya afya Pemba Abedi Aliali amesema zoezi la kutoa elimu kwa wananchi katika baadhi ya shehia ambazo awali zilifikiwa kwa ajili ya kupewa chanjo hiyo litaendelea ili kuzidi kuikumbusha jamii juu ya umuhimu wa kinga hiyo.
Ndio target ya serikali, kwa sababu chanjo tunaona kama ni masuala ya kawaida, lakini ni gharama kubwa. Ndio kuona wakati mwingine hatuwezi kuifikia jamii yote. Tunatamani kama jamii yote iweze kupata chanjo, lakini kulingana na ile gharama ambayo ni kubwa, kwa hivyo serikali inaamua kuweza kutafuta zile maeneo maalumu ambayo shida inatokezea mara nyingi. Hiyo ndio target kubwa ya serikali.
Kwa upande wa kisiwani Pemba, zoezi hilo linaendeshwa kwenye shehia ya Maziwa Ng'ombe, Kiuyu Mbuyuni, Shanake, Micheweni, Kojani, Mpambani na Kiuyu Minungwini kwa wilaya ya Wete na wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo jumla ya watu 600 walipatiwa chanjo katika awamu ya kwanza. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Amina Ahmed.
Audio Jungle. Audio.